Mamlaka ya kudhibiti ugonjwa wa UKIMWI NACC imezindua utaratibu utakaotumika kukabiliana na ugonjwa huo kwenye kaunti zote 47. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa mamlaka hiyo Dr. Ruth Masha, wanalenga zaidi kudhibiti maambukizi ya mtoto kupitia mama.
Kwa mara ya kukabiliana na virusi vya HIV umepata mgao kwenye bajeti ya kitaifa iliyosomwa wiki iliyopita. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa shirika la kudhibiti UKIMWI Ruth Masha, mgao wa shilingi bilioni 5 ni hatua kubwa katika vita dhidi ya HIV haswa mashinani.
The first step we've done is this particular budget where Parliament has gotten it right and said, let's allocate some funds, the 5.8 billion that has been allocated to ensure that we secure the ARVs.
One of the key things that came out was that counties should be self-sufficient in terms of the fight of HIV/AIDS. So we are happy the plans are there, because we cannot talk about the budgeting without having the plans.
Umoja wa Mataifa umeieleza Kenya kuanza mipango ya kugharamia dawa za ARVs ambazo zinahitajika na watu wapatao milioni 1.2 wanaoishi na virusi vya HIV nchini.
Partly because, one, it's not only expensive for ARVs, but we have also learned with COVID-19, the period that it takes for us to get those ARVs, when the money is not in your pocket, it's very difficult for you to plan.
Aidha, NACC linasema kuwa ipo haja ya kuimarisha juhudi za kumaliza maambukizi mapya hasa kutoka kwa wanawake wajawazito hadi kwa wana wao. Na vilevile visa vipya miongoni mwa vijana wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 ambao utafiti unaonyesha kuwa ndio wanaoambukizwa zaidi. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.